Licha ya mji wa Kigoma Ujiji kuwa sentimita chache kando kando mwa ziwa Tanganyika, likiwa ni ziwa lenye kina kirefu barani Afrika, bado suala la upatikanaji wa maji ya bomba toka chanzo hicho cha maji ni la kusuasua, hali inayoathiri maisha ya kila siku ya wakazi wengi wa mji huo. Star TV inafanya ziara katika baadhi ya maeneo mjini hapa, ambapo eneo la Pefa, wakazi wa eneo hilo wanalazimika kusubiri msaada wa maji kutoka chanzo binafsi.
Mabomba yetu tunakaa wiki nzima hatujapata maji. Kwa hiyo akina mama kwa kweli Kigoma tuna adha sana ya maji, kila siku tunapanda teremka na ndoo. Matatizo mengi, utakuta mtu saa zingine unashinda bila kula kwa sababu ya kukosa maji.
Kuna wakati tunakaa kwa muda mrefu kuanzia hii saa 11 mpaka saa 8 maji hatupati, tunaamua kuchukua vyombo vyetu tunarudi majumbani kwetu. Kwa kweli maji imeshakuwa ni kero sana, mabombani hayatoki.
Mforeni, kuna kipindi tunakosa maji au tunachota ndoo moja.
Maana sehemu maeneo tulipo sehemu za ziwani ni mbali sana, kusema mtu utembee kwa mguu mpaka ziwani sio rahisi kuweza kupata maji, kwa sababu tuliko ni mbali na ziwa.
Tunagombana na wake zetu kwa ajili ya maji. Sasa sisi tufanyaje? Sasa serikali si itufanyaje kwa kweli kwa Kigoma? Kwa maeneo ya kilima ya maji ni shida.
Huku wengine kutegemea zaidi vyanzo vya chemchem.
Sisi pale nyumbani hatuna maji, majirani ndio yanatokaga, lakini yanatoka kwa wiki mara moja, huku tunafuatiaga mara tatu kwa kutu.
Tulikuwa nyumbani kando kenye kadogo tunachota maji ndoo moja mara mbili mara tatu hata mara 10 kwa siku, kifua kinauma.
Maji si kwa matumizi ya majumbani pekee, bali pia katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Baadhi ya osha magari katika manispaa hiyo na wamekumbwa na adha hiyo, ukosefu wa maji.
Bana, mazingira yetu ndo haya. Sasa hivi imekuwa sio kuosha gari tena, imekuwa ni kupangusa gari, maana ni hatari sana. Kwa hiyo mimi inaniumiza sana kiuchumi, inanifanya nitumie akili nyingi sana kuweza kupata kipato.
Hivi biashara ni ngumu sana kwa kazi zetu na usumbufu, tunasumbuka kwa sababu changamoto tunazipata, wateja wengine wanarudi na kazi inadorora. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, maji ndio tatizo, ndio mtaji wa mwanakaushi kabisa.
Kwa sasa hali ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Wakati maji bombani yanatoka tulikuwa tunaweza kuosha gari 5, 10 hadi 15 kwa siku moja. Leo kwa sababu maji hayapo, tunafuata visimani na kwenye makorongo. Wastani tunaosha ni gari moja hadi mbili kwa siku. Matokeo yake hali zetu za kiuchumi zimekuwa ngumu ngumu sana.
Waswahili walisema kufa kufaana. Hata hivyo, wafanya biashara wauzao maji kutoka chemchem za asili za Rutare na Katosho mjini hapa, pengine wao wangependa hali hiyo endelee kuwa hivyo.
Tunaingiza hela ndogo ndogo, tunanunua mchicha, mboga, tunakula, tunajiajiri.
Na hii kazi na zaidi nayo kama muda wa miaka 15 nafanya hii kazi. Inanisaidia kusomesha watoto, kununua kalamu, kununua daftari, hii kazi.
Mamlaka ya maji safi na taka Kigoma Ujiji KUWASA ndio yenye dhamana ya kusambaza maji mjini hapa.
Mahitaji ya maji ni mita za ujazo 21,000 kwa siku, lakini uwezo ambao pampu inaweza kuzalisha ni mita za ujazo 12,000 kwa siku. Kwa hiyo utaangalia hapo kuna mapungufu katika uzalishaji.
Lakini je, ni nini ufumbuzi wa kudumu wa hali hiyo?
Lakini kwa sasa tuna mradi ambao tunautekeleza ambao ulianza mwaka 2013 na unategemewa kukamilika mwezi Disemba 2016. Katika mradi huo tayari asilimia 61 zimekamilika, mabomba makuu yameshakamilika, ambapo sasa bado mabomba kuanzia Mvamia kwenda Mlole na kwenda Gungu ndio bado hayajakamilika, lakini mabomba ya mtawanyiko kwa maana ya distribution network imekamilika kwa asilimia 90.
Ni Richard Katunka, Star TV Kigoma.